Naweza kusema kama ni vitu vya ajabu, yani mkono wake unarefuka, yani kama ni jini yani. Hata ukiniambia na shida 200,000 anakutumia 300,000. Kwa kweli nilivutiwa sana na japo nilikuwa sijabahatika kumuona. Nimeingiziwa kama 1,100,000 hivi na 100,000. Baada ya pale nilipoanza kuhisi kama kuna uwepo wa mtu nikafumbua macho. Nikahisi labda nitakuwa naota, nikafumba tena macho. Yaani hata uso wake, nuru yake ilikuwa kama sio binadamu wa kawaida. Na kwa jinsi yale mazingira ambayo tumeingia mule ndani, yani inaonyesha kabisa kama jengo liko kimya sana. Yani kwa jinsi nilivyomuona, yani kiukweli anatisha. Yani nilipoteza amani.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Simulizi Zone? Leo hii tumekutana na dada ambaye kweli ana kisa cha kusikitisha na kusisimua. Katika maisha vitu vingi sana vinatokea, vitu vingine vinapangwa, vitu vingine vinatokea kama bahati mbaya, na tamaa ndio inayotuongoza kwenye kitu chochote kinachotokea. Leo hii tumekutana na dada ambaye ana kisa fulani na mkasa ambao umemtokea miaka fulani hivi. Atajitambulisha hapa na kutuelezea mkasa wake. Dada, mambo vipi?
Poa.
Tungependa kidogo jitambulishe, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Fina.
Jina lako dada unaitwa Fina. Fina bwana, tumesikia kwamba una mkasa. Tungependa ushare kidogo na watazamaji wapate kujifunza vile ulivyopitia wewe, wasije wakapitia na wao.
Ya mimi na mkasa ambao nilipitia, ambao unaniumiza kwa kweli mpaka leo, kwa sababu nimekutana na vitu vingi sana. Kwanza nilikuwa naishi na familia yangu, baba na mama. Nilikuwa napenda sana kutumia mtandao. Siku moja kuna mtu ambaye alinitesti tu Facebook, akaniomba namba, nikampa, tukaanza mawasiliano. Tumie picha, namtumia picha zangu, lakini nikimwambia naomba picha zako, ananiambia subiri nitakutumia au simu yangu haina picha, hivyo. Tumeendelea kufanya mawasiliano, kama nikimwambia na shida, bwana naumwa, namwambia na shida labda 10,000, anatumia 20,000, 70,000. Nina shida kitu fulani, anatuma hela. Yaani ni mtu ambaye anaonekana alikuwa haoni hasara kukutumia kiasi chochote unachokihitaji. Hata ukiniambia na shida 200,000, anakutumia 300,000. Kwa kweli nilivutiwa sana na japo nilikuwa sijabahatika kumuona.
Yaani huyo mtu wakati anakutumia pesa zote hizo, kuna jambo lolote mlikuwa mmeongea, labda la kimapenzi, labda la kiurafiki tu, au kuna vitu gani mlikuwa mmeahidiana mpaka akawa ukisema bwana nitumie hizo hela anakutumia?
Ya nilikuwa naye kwenye mahusiano. Maana
Ni yeye ndo aliyekutongoza au wewe ulimtongoza baada ya kuona anakutumia tumia vihela?
yeye ndo alionitongoza baada ya kuniomba namba, akanitongoza na mimi pia nikamkubali. Tukaanza mawasiliano yetu, akawa tunaongea tutakuja lini,
Ngoja kwanza. Ulimkubalia baada ya kuwa ameanza kukupa pesa au kabla hajaanza kukupa pesa?
hata kabla kunipa pesa.
Okay, haya, hebu tuendelee. Baada ya kukutongoza mkawa mnaendelea kuchati, unamuomba picha akutumii, wewe akikuomba unamtumia, ikawaje sasa hapo?
Ya nikawa mimi akiniomba picha namtumia mimi, lakini nikimwambia na shida kiasi fulani cha pesa, haoni hasara, anatuma kiasi chochote ninachomwambia. Yaani kiasi ambacho hata mimi mwenyewe nikaanza kuvutiwa naye. Kaona mwanaume si ndio huyu, hata kama hataki kunitumia picha zake, lakini naona kabisa ni mwanaume ambaye ananijali na kunipenda. Tumefanya mawasiliano kama miezi 6 au miezi 7 hivi. Nakumbuka siku moja alinitumia message akaniambia kwamba vipi unaweza kuja Dar? Nikamwambia ya naweza. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio ninaweza.
Kwa kipindi hicho ulikuwa wapi?
Nilikuwa mkoani.
Ulikuwa mkoani, akwambia unaweza kuja Dar, ukasema ndio. Ehe, ikawaje sasa?
Yaani baada ya kumwambia kwamba naweza, akaniambia basi nitakutumia nauli. Nauli ilikuwa shilingi ngapi? Nakumbuka ilikuwa ni tuko Lindi. Nikamwambia nauli ni kama 23,000. Akaniambia 23,000, okay sawa. Mpaka kesho nitakuwa nishakutumia au leo jioni. Nikamwambia sawa. Kweli imefika majira jioni, ikaingia message ya pesa. Tigo Pesa. Nikuja kuangalia nakuta nimeingiziwa kama 1,100,000 hivi na 100,000. Nilishangaa kwa kweli. Nikajiuliza hii ni 11,000 au ni 1,100,100,000? Mbona sielewi. Nikajaribu kwenda kwa wakala nikamuuliza, bwana kuna pesa hapa imeingia, hebu jaribu kuiangalia hii ni 11,000 au 1,100,100? Akaniambia ni 1,100,100. Nikajua tu itakuwa ni yule mtu wangu kanitumia. Nikampigia simu. Nikamwambia asante nimeiona. Akaniambia sawa basi jiandae kwa safari. Nikamwambia okay sawa. Kweli siku nikakaa na wazazi wangu nikamwambia bwana, nikawaongopea wazazi. Nikamwambia na rafiki yangu ambaye nilishawahi kuongea naye kuhusu masuala ya kazi, kwa hiyo akaniambia kwamba Kazi imeshapatikana, Mungu akipenda kesho kutwa, kesho atanitumia nauli, kesho kutwa ndo niende wapi mjini. Wazazi wangu hawakupinga kwa hilo. Waliniruhusu, wakaniambia nenda, kwa kuwa unaenda kutafuta kazi, wewe nenda wapi? Nenda tu mwana wetu, wakaniruhusu. Kweli baada ya kufika ile siku ya tatu mimi nimejiandaa, nikapanda zangu gari nikaja huko Dar. Baada ya kufika Dar es Salaam, nilipofika tu pale stendi nikampigia simu. Bwana, mimi nimefika. Na wakati tuko njiani tunafanya mawasiliano, umefika wapi? Yaani ni mtu ambaye anaonyesha alikuwa ananikia sana, umefika wapi, umeshakula, unajisikiaje? Yaani ni mtu ambaye mpaka mwenyewe nilikuwa napenda ni vile anavyonijali. Nilipofika stendi nikamwambia nimeshafika stendi. Akaniambia sawa, ila mimi niko busy sana na kazi. Cha kufanya natuma watu hapa waje wakuchukue wakupeleke mpaka una sehemu nimeshaelekezwa watakupeleka. Nikamwambia sawa. Kweli nimekaa, kuna gari imekuja mpaka pale. Kaniuliza unaitwa Fina? Nikamwambia eh. Nikamwambia tumetumwa tuje kukupokea. Nikamwambia okay sawa. Wakanichukua wakaniingiza kwenye gari jeusi.
Hao watu walikuwa labda kwenye gari wangapi?
Walikuwa wako wawili.
Walikuwa wawili, wanaume au wanawake?
Walikuwa ni wanaume wote wawili.
Okay, wakakuingiza kwenye gari nyeusi. Tuendelee hapo.
Yeah, baada ya kuingia kwenye gari, wafunga vioo, tukaondoka. Yaani tulivyotoka pale hata siwezi jua nilipitia njia gani, ila nishangaa tu tumefika sehemu, kafungua mlango kwanza kapiga simu, tushafika, akawaelekeza mpelekeni chumba namba fulani. Nikamwambia sawa, tukaingia kwenye lifti, panda lifti mpaka kwenye chumba. Nakumbuka ilikuwa kama chumba namba ngapi? 103. Wakaniambia ingia chumba namba 103. Nikamwambia okay sawa. Kweli nimefika, nimefungua mlango, wao waliishia mlangoni, wakaniambia ni pale ingia. Kufunga mlango nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani sikumkuta mtu yoyote kwa kweli. Nikamtumia message, uko wapi? Mimi nimeshafika. Akaniambia nisubirie kama ndani ya nusu saa nitakuwa nimeshafika. Na kuna mtu nimemwagiza chakula hapo anakuletea. Nikamwambia sawa. Kweli nimekaa, nikaletewa chakula, nimekula, nimeenda nimejimwagia maji, nimekaa. Sasa nimekaa kama nusu saa hivi nimepitwa na usingizi. Nakuja kustuka, nahisi kama kuna uwepo wa mtu karibu yangu.
Na hapo ulikuwa umekaa wapi? Yani labda umeingia kwenye hicho chumba, umekaa kwenye kiti, umekaa kwenye kochi, umekaa wapi?
Yaani nilikuwa nimekaa kwenye kochi.
Na hicho chumba kilikuwa kina kitanda, vitu vingine au kilikuwaje kwaje chumba?
Chumba kile yani ilikuwa ni kama hoteli. Chumba kimekamilika, kuna kitanda, kuna kiti, kuna kila kitu mle ndani.
Okay, endelee. Kawaje hapo?
Basi baada ya pale nilipoanza kuhisi kama kuna uwepo wa mtu nikafumbua macho. Kwa kweli nilipofumbua macho nilistaajabu sana kwa kitu ambacho nilichokiona. Kwanza sikutarajia.
Yaani kilikuwa ni kitu cha ajabu sana, ulikuwa hujawahi kukiona.
Yeah, yani hata sikutegemea, nikahisi labda nitakuwa naota, nikafumba tena macho. Yeah.
Lakini kwa kipindi hicho ukifikiria labda zile hela inaweza kawa ni jini linakutokea hapo, kuwa unafikiria hivyo unavyoona kitu cha ajabu hicho.
Hapana, yani sikuweza kukaa kufikiria hicho kitu. Ila tu baada ya kufumbua macho naona mtu, yani kitu ambacho kiko mbele yangu cha ajabu, nikafumba tena macho. Nikafumba bado naona yule mtu kaniambia karibu. Sasa alivyoniambia karibu, nikasema
Hicho kitu cha ajabu alikuwa ni mtu?
ya alikuwa ni mtu, nikasema kumbe huyu ni binadamu. Akaniambia yeye, kwani vipi? Wewe unahisi uko na nani? Mimi ni binadamu nami. Nikamuuliza, wewe ndio yule ambaye tulikuwa tunawasiliana kwenye simu? Akaniambia bila shaka ni mimi mwenyewe mama.
Alikuwa anafananaje?
Yaani kwa kweli alikuwa ni mfupi. Yaani ni mfupi kiasi ambacho hata sijui niseme anafanania na usawa magoti yangu humu. Yaani ni mfupi sana, sijawahi kuona mtu mfupi kama yule.
Na alikuwa usoni ukoje, labda rangi yake, nywele zake, kama ana ndevu?
Yaani hata uso wake, nuru yake kama sio binadamu wa kawaida.
Alikuwaje, labda ana manyoya manyoya mengi, labda ni wa kawaida tu lakini ndio mwili wake kama mtoto mdogo?
Yaani uso wake umekaa kama umejikunja kunja, yani kama mtu ambaye, yani kama mtu kapaka makeup ya kuchafua uso, yani ni mtu ambaye amekaa ovyo ovyo usoni.
Na alikuwa amevaa nguo
Yeye alikuwa amevaa kanzu jeupe.
kanzu jeupe, mtu mfupi na limempendeza.
Yaani kiasi ambacho kama ile vile vikanzu vya watoto kabisa vile vidogo, yani ndio yeye kachukua kavaa.
Nikamuuliza swali, kweli ni wewe ambaye ulikuwa na tunawasiliana kwenye simu? Akaniambia ni mimi. Nikamwambia hapana, sio wewe, niambie ukweli. Akaniambia ni mimi. Nikamwambia sawa, kwa nini sasa hukuwa unataka kunitumia picha zako nikakuona awali? Akaniambia usijali, tutazungumza mengi. Kwanza kuwa na amani, unaonekana una wasiwasi sana na mimi. Mimi ni mtu wa kawaida tu kama wewe, ni binadamu. Kwa kweli nilikosa amani kuanzia pale. Yaani nilikuwa natamani hata nifungue mlango nikimbie au nipige makelele. Lakini akaniambia kwamba hapa ulipo hata ukipiga kelele, ukifanya kitu chochote, hakuna mtu yeyote anayeweza kuja kukusaidia kwa sababu hapa tulipo tuko mimi na wewe tu. Na hata kama ukisema hutaki kutoka nje, hakuna mtu yeyote ambaye atakayekuona wala utakayemuona. Kwa kweli alizidi kunitisha, yani nilizidi kuja na uoga. Nikaona kama yani nikawa najuta kwa nini hata nilikuwa natumia simu kubwa. Maana niona nimekutana na vitu ambavyo ni vya tofauti, yani kana nahisi nimechukuliwa, nimetolewa duniani, nimepelekwa kwenye ulimwengu mwingine.
Na kwa hapo hicho chumba ulichokuwepo ulikuwa huna uwezo hata kusema uchungulie dirishani upige kelele?
Yani kwa kweli maana ni mapazi yake yalikuwa ni mapana sana. Kwa hiyo hata vile alivyoniambia kwamba hata yani huwezi kupiga kelele vipi, huwezi kusikika kwa mtu yoyote. Na kwa jinsi yale mazingira ambayo tumeingia mule ndani, yani inaonyesha kabisa kama jengo liko kimya sana. Yani kama kweli tuko ndani mimi na yeye tu. Kwa kweli nilijaa na uoga, nikamwambia basi sawa, mimi nashukuru nimekuona. Naomba niruhusu niondoke. Akaniambia
Kwa nini sasa ulikuwa unataka kuondoka haraka haraka?
yani kwa jinsi nilivyomuona, yani kiukweli anatisha. Yani nilipoteza amani. Nilishikwa na uoga, nikasema hapa leo nimekutana sijui na kitu gani ya Rabbi Mola.
Hebu tuambie hapo sasa nini kiliendelea. Kwanza kabla hujatuambia nini kiliendelea, nataka tuambie ulikuwa katika hali gani? Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa kwenye kochi, yeye yupo kitandani, wote mlikuwa mmekaa kochi moja au yeye alikuwa amesimama mbele yako au ilikuwaje kwaje?
Yeye alikuwa amesimama mbele yangu, yani mimi bado nimekaa kwenye kile kiti, lakini nilikuwa maana nishainuka, nimeshakaa hivi natetemeka sasa mwili mzima, namwangalia. Hivi kweli huyu ni binadamu wa kawaida au ni mtoto labda amechukuliwa kaja aje niigizie hapa ajifanye mtu mzima kwangu? Yani nilikuwa nawaza vitu vingi sana kichwani.
Na sauti yake ilikuwa labda kama ya mtoto mdogo, ya kijana, ya kawaida tu, ya kutisha sana?
Ni sauti yake inaonyesha kabisa ni mtu mzima kwa kweli. Yani sauti inaonyesha kabisa huyu ni mtu mzima.
Tuambie sasa ikawaje hapo wakati mnaendelea kuwa ndani ya hicho chumba?
Sasa nikamwambia mimi naomba uniruhusu niondoke. Akaniambia ni umekuja leo sasa nataka kunisogelea. Nikamwambia hapana, naomba usinisogelee. Nikapiga makelele. Akaniambia mimi nakuruhusu piga kelele uwezavyo, lakini sina imani kwamba kuna mtu ambaye anaweza kukusikia. Hamna mtu yote ambaye anaweza kaja kukupa msaada, kwa sababu hapa tulipo hakuna mtu yote ambaye anaweza kufika.
Na kwa muda huu kutegemea kwamba unaweza kukipiga hata kofi kikakimbia kama kinaonekana kina mwili mdogo au hata teke.
Hapana. Yaani kwanza nilikuwa naogopa hata ile kumsogelea. Yaani yeye mwenyewe alikuwa anatamani kunisogelea lakini nilikuwa namzuia. Akisogea mimi nakimbia, namwambia sitaki hata unisogelee.
Okay, haya tuendelee hapo, ikawaje sasa?
Basi mimi nikamwambia naomba uniruhusu niondoke, akaniambia siwezi kukuruhusu kwa sababu ndio naonyesha kunipenda, inakuwaje sasa unaanza unaniambia kwamba unataka kuondoka nyumbani, umekuja tu ghafla hivi. Nikamwambia sawa, mimi kweli nilikupenda, lakini kwa muonekano wako umenitisha sana na wasiwasi sana, kwa sababu hata familia yangu nimeondoka tu sijaaga, kwa hiyo naomba niruhusu niondoke. Akaniambia hapana, basi kaa siku 3 kisha utaondoka. Nikamwambia mimi siwezi. Akanilazimisha kaa kama siku 3 ndo nitakuruhusu kuondoka, ila kama utajifanya jeuri basi nitakuacha ufanye unavyoweza, alafu uone kitu gani kitakachokukuta. Kiukweli alivyoniambia vile nilizidi kuingiwa na uoga, ikabidi sasa nianze kujishusha ili mradi tu nisiende naye tofauti asije akanizuru. Basi akawa amejaribu kunisogelea kwa kweli, yani japo natetemeka, ikabidi tu nijikaze yani. Akaja akanisogelea akaniambia, kwa kweli nilikuwa nimekumisi sana, maana ni muda mrefu sana sijakuona tokea tulikuwa tunaongea kwenye simu. Nilikuwa natamani sana siku moja nikae na wewe hivi tupige story tu tunaongea hivi. Yani akawa anaonyesha ile kunishika, lakini mimi natetemeka. Mpaka akaniambia kuwa huru, mbona unatetemeka hivi? Mimi ni mtu wa kawaida tu kama binadamu wengine. Kuwa na amani kabisa. Mimi nikamwambia hapana, wewe sio ni binadamu. Binadamu hawezi kuwa hivi. Akaniambia mimi ni binadamu.
Au unataka nifanye kitu gani uamini kama mimi binadamu? Maana ilikuwa ni kama majira ya saa 1 hivi. Akaniambia mimi natoka mara moja, kuna sehemu naenda ila sitochelewa kurudi. Ila usije ukasubutu kutoka humu ndani. Yaani usije ukajaribu kutaka kutoka humu ndani kwa sababu ukitoka tu utapotea kabisa. Alinitisha sana kwa kweli. Nikasema sawa. Kweli baadaye kuondoka, mimi nimeenda kujimwagia maji nikapanda zangu kitandani. Yaani hata usingizi hamna. Alafu wezi ametokea nimeingia pale mnara haukamati. Yaani baadaye ile mara mwisho nimewasiliana naye nikamuuliza uko wapi. Baada ya kuondoka yeye mnara kwa hamna kabisa. Kwa hiyo hata siwezi kumpigia mtu yoyote wala kumfahamisha mtu yoyote niko wapi. Ni kitu ambacho kikawa ni kigumu kwa upande wangu. Basi nikakaa majira kama saa 5 hivi, yeye akarudi. Maana na mlango ulikuwa hujafungwa. Maana alipotoka mlango hakufungwa. Na mimi hata sikutaka kusogelea mlango. Sasa nikawa najiuliza huyu mtu aliingiaje humu ndani, mlango aliwezaje kufungua? Na ukiangalia mlango huko juu zaidi yake, yani hawezi hata akifanya hivi. Kaweza vipi kufungua mlango? Yaani kwani nimekaa pale macho yangu yote naangalia nini? Mlangoni nione atakapokuja atafungua fungua vipi? Kweli nimekaa kama masaa mangapi hivi naona mlango unafunguliwa. Mlango unafunguliwa, yani ule mkono wake kiasi ambacho akifanya hivi unaongezeka yani. Ana uwezo wa kufikia pale kwenye mlango akafungua kile kitasa na akapita.
Yaani mkono ulikuwa unaongezeka kwa yeye anaurefusha au mambo tu ya ajabu ndio yalikuwa yanatokea hapo?
Yaani naweza kusema kama ni vitu vya ajabu, yani mkono wake unarefuka, yani kama ni jini yani. Unarefuka, unafungua mlango ukafungua kaingia ndani. Baada ya kuona vile ndo alizidi kunitisha, yani nizidi kutetemeka. Nikamwambia kwamba umewezaje kufungua mlango? Akaniambia kwani wewe umeona nimefungua vipi huo mlango? Nikamwambia kwani mkono wako unaongezeka hivyo? Akaniambia sio mkono tu, kila kitu kwangu kinaongezeka. Hata ukiniambia nikuongezee pesa naweza kuziongeza pesa hapa sasa hivi. Nilizidi kuhisi kwamba huyu mtu ni sio binadamu wa kawaida, ni mtu wa ajabu, kwa sababu baadhi ya vitu vyake ambavyo alikuwa anaanza kunionyesha nikagundua huyu ni jini. Basi kaingia ndani, kaenda kuoga, kavaa taulo, yani kile kitaulo kakifunga, yani mpaka sasa unatamani kucheka. Kaenda kaoga, karudi kitandani. Yani unajua ni mfupi sana, lakini anafanya vile vitu ambavyo hawezi kuvifanya mtu mfupi. Inatakiwa apewe msaada, lakini anavifanya, viungo vyake vinajiongeza. Nikaanza kupata mashaka, huyu mtu sio siku akanivamia akaniua, au labda akaja huko akataka kunitoa sadaka. Na hakuna ndugu yangu yeyote ambaye anafahamu mimi niko huko, anafahamu niko Dar, nimeenda kwa rafiki yangu kuenda kufanya kazi, na yeye nimempanga naenda, nimekuja Dar nyumbani nimeongopea na kuja kwako, lakini sio kweli. Nitakaponikuta tatizo ni yeye sasa ninamtia kwenye majaribu. Kwa hiyo nilikuwa nawaza vitu vingi sana kwa kweli. Basi amepanda kitandani. Baada ya kupanda kitandani, mimi nikachukua mto nikapanga pale kati, yani tu tofauti, yani upande wake yeye na kwangu. Nikamwambia naomba usinisumbue kwa huu usiku, nimechoka sana.
Kwamba ulikuwa hutaki kufanya naye.
Yani kwa jinsi nilivyomuona nilikuwa naogopa hata kukutana naye kimwili. Nikamwambia kwamba naomba uniache kwa leo, tuangalie kesho labda ninaweza nikakaa vizuri. Akaniambia sawa, wewe kuwa na amani, mimi siwezi kukushika. Nikamwambia sawa. Yeye yuko busy na simu yake. Sasa nikamuuliza, mbona simu yako inaonyesha unakamata mnara vizuri, lakini simu yangu mimi kwa nini mnara hausomi? Akaniambia simu yako ni aina gani? Nilikuwa natumia Tecno. Akaniambia haiwezi kukamata hapa mnara. Simu yangu mimi ndio inakamata tu hapa mnara kwa sababu ndio mwenyeji wa hapa. Kwa kweli nilizidi kuogopa. Nikamwambia sawa. Akaniambia wewe lala tu, kuwa na amani. Nilichukua shuka nimejifunika mpaka usoni, lakini nalala namwangalia, muda wote namfikiria asije akastuka akaja akanishika shingoni au akanifanyia kitu chochote kibaya. Kwa hiyo nikawa nimelala kwa tahadhari sana. Na kwa kweli hakunigusa kunifanya chochote mpaka asubuhi. Asubuhi nimeamka pale kitandani najikuta niko mwenyewe. Yeye hayupo. Nimeenda zangu bafuni, nimeoga, nimerudi. Baada ya kurudi, yeye anakuka mlango nikasikia unafunguliwa mlango.
Kaingia ndani, kaja na mhudumu, kaleta nini? Kaleta supu. Yaani nitamani yule mdada nikae naye chini nimuulize baadhi ya vitu ambavyo labda anavyovijua mimi sivifahamu pale ndani. Kaleta supu akaambiwa ondoka, mdada akaondoka. Yaani nilitamani hata kukaa naye karibu yule mdada anielezee tu ambayo yanaendelea mule ndani. Nikamuuliza huyu mdada naye anaishi humu ndani? Akaniambia ya, naye anaishi humu ndani. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa unalifikiriaje swala langu la mimi kuondoka? Akaniambia kwamba kesho kama tulivyokubaliana utaondoka, lakini leo ni siku ambayo nahitaji ni enjoy sana na wewe.